أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر فمن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Watukufu wa Islam, nichukue fursa hii adhimu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mara zaidi ya milioni. Nuaddi shukra Allah. Lazima tuwe na culture ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ili atuongezee katika neema. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuongezeeni. Leo Waislamu nina ujumbe muhimu sana, barakallahu fikum. Ujumbe wa leo ni katika aya iliyoisema hadha min fadli rabbi. Nabii Allah Suleiman baada ya kheri alizozipata mpaka ikawa sababu ya kushirikiana binadamu na majini kuleta kiti cha Malkia Barkis kutoka Sabaa Yemen kuja mpaka Palestine Sham. Mwisho alikuja kusema tu hadha min fadli rabbi. Baada ya Asaf bin Barkhiya alivyokileta kiti kile katika historia ndefu iliyoelezwa ndani ya Surat An-Naml katika Qur'anul Karim. Baada ya kukileta kwa muda mchache zaidi ya kupepesa jicho, basi alimshukuru Suleimani kwa kusema hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu, au hizi ni fadhila za Mola wangu. Na wengi tunaishia hapo, lakini yeye akaongeza liyabiluani, anipe mtihani, anionje, anijaribu. Kumbe hata saa nyingine kuja neema ni katika mitihani, nitamshukuru au nitamkufuru. Basi ukimshukuru Mwenyezi Mungu anapenda na anakuongezea. Waislamu tunamshukuru sana Allah, lakini kabla ya kumshukuru, kwa nini tunamshukuru? Kwa neema ipi katika neema nyingi alizotuneemesha? Ila kwa mambo yafuatayo. Kwanza nikukumbushe, kisha nikuelezee neema. Waislamu tumezungumza muda mrefu kuhusiana na adhkari makhsus, hususan za sala ya Bwana Mtume Muhammad, na tukasema Waislamu hatusemi maneno haya katika social media ili watu wawe tension na sisi, watusikilize sisi, watuone sisi ni mawalii. La, hizo adhkari tumezieleza. Ukimsalia Mtume mara kadhaa, Mwenyezi Mungu atafungua mambo yako. Wallahi hayo mambo ni ya kweli 100%. Sala ya Bwana Mtume inaokoa, sala ya Bwana Mtume inaleta rehma, sala ya Bwana Mtume inaleta utajiri, sala ya Bwana Mtume inapandisha daraja. Lazima umswalie sana kwa wingi Bwana Mtume. Na hayo tunaokuelezeni binafsi mimi ndo maisha yangu, ndugu zangu wa Kiislamu. Wallahi napenda sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad, na katika neema nyingi alizonijalia, basi kama nitatiania ndani ya moyo tu baada ya kukithirisha zile sala zangu. Ndio maana nasema siku zote Othman Michael mnayemjua hana haja akaambiwa aajiriwe labda wapi patukufu, penginepo Ikulu, penginepo kwenye kampuni fulani, wala sina haja napo Waislamu. Nishawahi kuelezea historia, tulikuwa sisi mafundi electric, magari ya injection ya kisasa, mambo mengi tulieleza, lakini wallahi tumeyakimbia hayo, na hatusemi watu waache shughuli zao, lakini nilipata shughuli ya kufanya dawa Na kukithirisha ibadati, kumsalia Bwana Mtume, wallahi kumesaidia kututoa katika dhiki ya maisha Waislamu. Na mida bwana bado Mtume tunaye, wallahi alazim tutaendelea kuenjoy mpaka tunaingia kaburini, na huko kaburini tutaenjoy zaidi na mpaka siku ya Kiyama, mida tupo pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampenda sana Mtume, msalini sana Mtume. Waislamu, baada ya kusema hayo, kwa sababu Bwana Mtume ananeemesha akiwa hai na hata akiwa amekufa, na hizi ni nasi au ni ushahidi uliokuja ndani ya Qur'ani, Mtume ananeemesha. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, Mungu amemneemesha, wa an'amta alayhi, na wewe Muhammad ukamneemesha. Lakini Mungu yeye ni mun'im, ni masdar, na wewe utakuwa ni madhhar. Allah, Mtume ananeemesha. Kwa hiyo ukimsalia Mtume atakuneemesha. Leo tumemsalia Mtume baada ya kutupa vitu vingi sana, baraka yake Allah, na leo ametuongeza alhamdulillah, tumepata ofisi nyingine Waislamu. Hivyo nipo katika kutoa tangazo, lakini huwa kawaida yangu sisemi kitu straight moja kwa moja, lazima nichombeze katika mawaidha kidogo, tuifasiri aya kidogo, tuifasiri hadithi, tumpromo Mtume, kwa sababu anna dunya almu'mini kulluha din, dunia yote ya muumini ni dini Waislamu, dunia yote ni dini. Kwa hiyo hata tukitaja jambo zuri tutahitaja dini. Leo tumepata ofisi, tulikuwa zamani Kiwalani jirani na msikiti wa Markaz. Hivi sasa ndugu zangu, msiende tena Kiwalani, nifuateni ndugu yenu, nipo Buguruni Rozana. Na hapa Buguruni Rozana au Buguruni sehemu yote, ukifika piga simu yako insha Allah utafuatwa na vijana. Lakini ukifika Rozana itakuwa rahisi zaidi kwa sababu tupo karibu. Tunalo jengo letu zuri na kubwa, Allah katubarikia kutupa Baitul Quran, nyumba nyingine ambayo itasomwa sana Qurani, maneno ya Allah. Na hii ni sehemu ya reception yake kama mnavyoona Waislamu. Ni kupelekeni zaidi na zaidi ndani mkapate kuiona ofisi ili mpate kuiombea dua insha Allahu taala. Ndugu yangu kameramani, tusogee tuwaoneshe Waislamu kwa uchache, ni kuonesheni adhkari zina nguvu, na nyinyi mpate ghera, mpate kumshika Sayyiduna Rasulullah. Haya, karibuni sana Waislamu. Hii ni reception yetu, halafu ofisi yetu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Itakuwa huku juu ndo tutakuwa tunaelekea ofisini. Hivi sasa itakuwa ni safari ya kwenda mpaka ofisini insha Allahu taala. Haya, insha Allah, kama mnavyoiona ofisi ndio hiyo. Mwenyezi Mungu atukirimu, kaona tunasomea dua vichochoroni zaidi. Wapo waja wema Allah alowabarikia wakaona la, Sheikh Othmani naye tumpatie penginepo ofisi.
Lakini nasema si wao, ni Allah. Si wao ndo Allah ameleta mambo haya. Na Waislamu, sehemu hii hapa ni kwa sababu ya viraati. Sehemu hii hapa ni sehemu ya kupumzika wagonjwa wetu, na wakiwa wamekaa hapa. Hili ni miongoni mwa maeneo muhimu sana kwa ajili ya watu kusubiria taratibu. Watakuwa wana sehemu yao kina mama na wana sehemu yao kina baba. Hizi ni fadhila za Allah. Allah anatupenda na mitihani ipo kama alivyosema mwenyewe ndani ya Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Msichoke Waislamu, tunavyopenda kusoma na kughani. Wenzenu ndo starehe yetu, alhamdulillah. Sisi hatuhitaji nyimbo, tunataka kuimba Qur'ani. Zayyin bi aswatikum alqur'ani, hususan pale ambapo tunapokuwa tuna furaha. Qur'ani inafurahisha sana wallahi, hasa kama utampata mke hafidha na wewe ni hafidh, basi mkapeana zamu, ni sehemu ya mapenzi. Kaambia mkeo, hivi leo kabla sijalala, hebu nisomee maneno ya Allah malaini, huku unanibembeleza, unasomea Qur'ani mpaka nilale, alafu kesho na mimi inshallah nitakusomea na wewe siku hiyo haya lala inshallah. Unamsomea bismillahir rahmanir rahim Yasin wal Qur'anil Hakim. Qur'an. Nikuoneshe sehemu nyingine Muislamu, nisikupoteze sana kwa ajili ya visomo. Ofisi alhamdulillah ina makamilifu mengi. Hapa napo ni sehemu ya kujitenga kwa ajili ya visomo vya ruqya ya sharia, lakini bado nitazidi kukuonesha ofisi inavyoendelea. Twende pamoja na mimi. Alhamdulillah Waislamu, hapa ukiwa umetoka kupanda katika ngazi unakuja hapa kuingia sasa katika ofisi ya Sheikh Othman Michael. Karibuni sana, karibuni nyote na watizamaji, bismillah. Ili angalau ukiangalia, so ukiingia hapa tunakuja kupointi kukupiga dua, Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako. Lakini ya sasa wagomvi wetu mashetani uliokuwa nao, sisi ndo wagomvi wetu. Alam ahda ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Mashetani hatuwataki. Inna shaitani aduwwa fattakhidhuhu aduwwa, mfanyeni kuwa ni adui. Sasa ukiingia hapa unakuja kushtaki mambo yako ya mashetani. Insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie jengo hili liwe sababu ya kuwapa watu msaada, kwa sababu lina wasaa na huduma ziende vizuri na mtu akamatwe na mashetani wake waondoke. Karibuni Waislamu, muone ofisi yetu alhamdulillah iliyokuwa njema kabisa kwa hisani na mapenzi ya Allah. Hizi ni mambo yetu ya madawa yale kama kawaida yetu, alhamdulillah. Naam, na hapa ndipo kwa sasa ofisini kwa shekhe wenu Ndugu yenu mpenzi akupendaye Othmani mwana wa Maiko mwana wa Kupaza. Nikushukuruni sana na muda mchache ni kupeni matangazo. Karibuni sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Waislamu, na kuombeni kidogo mnipe masikio sikivu. Nina mambo kama matano ya kuzungumza. Jambo la mwanzo, tunamshukuru Allah kwa neema kubwa ya Uislamu, ni'matul udhma wa kafa bihi ni'ma. Kwa kweli Uislamu ni neema, na neema yake ni kwamba Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Vijana wenzangu wenye umri kama wangu na walionipita na waliokuwa chini yangu, hakuna njia nyingine ya kushika. Ingieni ndani ya Uislamu, huku kuna izza, kuna utukufu. Walillahi izzati walirasulihi walilmu'minin. Heshima, izza, utukufu uko ndani ya dini. Usitafute izza na heshima sehemu nyingine, tafuta katika dini, hutokosa, na Allah ataonesha kipaji chako kupitia dini. Na neema ya kimaisha Allah atakupa. Na wewe ulomsalia Mtume mara moja, rudia tena, usikate tamaa. Fanya adhkar, soma sana Qur'an, sali sana sala za usiku. Hizo ndo sababu ya kufungua mambo yako mengi. Mwenyezi Mungu atakufungulia njia, na kubwa zaidi ni baraka. Kipato kinaweza kikawa kidogo, lakini kikao kina baraka ya hali ya juu sana. Waislamu, Mwenyezi Mungu kama nilivyokwisha kusema ametutunuku, tumefungua au tumebadilisha mazingira ya ofisi, tumepata kituo kikubwa sana. Karibuni tena. Kwa kweli kituo kidogo ambacho tulikuwa nacho kilifanya kazi nzuri. Saidaliyatur Rahman, hospitali tukufu ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa sunaze tulizojifunza tumetoa dawa si chini ya 20 aina kwa aina za dhufu aljinsia lirijal, madawa mengi mengi kwa nguvu za kiume, maradhi ya matumbo, vidonda, mioyo, UTI, mgongo, hijama, cupping, kuondosha hasadi na vijicho, kuondosha mashetani. Mambo yameyumba, yamekaa vibaya na watu wengi mambo yanaenda ovyo ovyo, lakini ndo hayo hayo macho, karina wako wamekaa vibaya, mandoto ya ajabu. Basi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katupa elimu hiyo na katutilia taufiki, watu wengi wanapata nafuu, na si kwamba yani katika ile nafuu wanaoipata wametushukuru sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa zile dua nyingi mnazoziomba kaleta, tunasema Allah kaleta. Basi Mwenyezi Mungu katuruzuku jengo kubwa na ofisi kubwa hii ambayo tuna imani itazidi kufanya vizuri sana. Sisi tunasema tumepata Baitul Quran, na hapa alhamdulillah vijana wamejipanga kwa qiyamul layl. Allahu akbar, mpaka nahisi uchungu wa Islam. Nia zetu tumepata jengo zuri, lakini jengo hili limewasha moto katika nyoyo zetu kwamba uchungu wetu tunataka sasa kuazimia kusimama vile visimamo vya usiku kwa raha, kwa sababu tulikuwa tukisimama mara hatutoshi, eneo ni finyu. Hivi sasa tumepata eneo pana la kusimama usiku na kumwomba Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia raha katika mioyo yetu, qiyamul layl. Lakini pia tumepata eneo kubwa la kumsabihi Allah, lakini tutajimwaga eneo ambalo litasoma Qur'an, na leo lishaanza kusoma Qur'an. Tuna imani nyumba hii kwa wakazi wa mbinguni itatizamwa kwa baraka ya hali ya juu. Na alhamdulillah pia Allah atawaleta waja wake, tutawasaidia. Aini zitafanyika kwa ustandadi wake na mambo mengi sana. Kwa hiyo tumehama kule Kiwalani, namba zetu ni zile zile, hazikubadilika, ila tumehamia Buguruni. Njoo mpaka Buguruni, Rozana pale, Ukifika pale Rozana kuna dereva taxi upande ule, kama unashuka chini huku piga tu simu ukifika pale, au ulizia wale dereva taxi, alhamdulillah watakufahamisha njia ya kuja kwa Sheikh Othman ibn Michael. Ndugu yangu Muislamu, naweza kujaribu kukuparamani kidogo ya mdomo, japokuwa tutaweza tukafunga na mapu yetu vile vile. Ukiwa tuseme pale Rozana, ukishuka hivi kuna mtaa ambao kwa dereva taxi, afu utakunja kulia kidogo, afu kushoto, ukishuka kushoto chini ndo mtaa mwisho wa ukuta, utatukuta sisi waja wa Allah wa dhaifu katika kila kitu. Karibu kwa ajili ya dua ndugu yangu Muislamu, kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya fatwa dhidi ya dini yetu tukufu sana. Lakini jambo jingine Waislamu, Mwenyezi Mungu akaongeza neema katika zile dawa ambazo tunazitengeneza, mtu mwingine mpaka azipate shughuli yake pevu na yuko Ulaya. Allah kaongeza neema kwa sababu ya salatu ala nabii, kumsalia Mtume. Hatimaye kuna baadhi ya miji kule nako vituo tumefungua, na kwa ulaini kabisa utapata dawa, hutopata kero ya kusubiri usafiri, na ile hela yako ya usafiri itapumzika, hutolipia hela ya usafiri. Utapata dawa zako zozote zile ambazo unaziona kwa Sheikh Othman Michael, basi zote kwanza katika nchi ya UK, Uingereza. Nchi ya Uingereza pale tuna branch yetu ambayo dawa utapata. Na ukiwa Liverpool, ukiwa Manchester, ukiwa Denmark, ukiwa Norway, ukiwa wapi, kwa Uingereza ni rahisi sana. Ukiwa USA itakuwa ni rahisi sana. Ukiwa Germany ukahitaji dawa zako zozote, basi insha Allah kwa haraka sana utatumiwa. Kwa hiyo wewe piga hii namba ya Uingereza, kama kuna uwepesi uchukue kule, utaangalia mwenyewe kuagizia kwa Tanzania au kule, ipi rahisi, lakini sisi pia tunakutumia popote ulipo 3 days. Lakini pia kama utakuwa Uingereza, utakuwa USA, utakuwa Manchester, basi itakuwa ni vizuri sana ukatumia namba hizi ambazo tutakupa. Kwa UK tupo katika mji wa Milton Keynes. Milton Keynes pale utapata shina letu linalotangaza Uislamu katika njia ya kitiba ya kimwili na kiroho. Pale utapiga kwa namba ifuatayo +4474, ngoja nitaje Kiswahili, samahani, ili tupate kufahamu vizuri. Utaanza jumlisha, kisha utaandika 44 74 84 85 15 55. Huu ni mtandao wa BT, watu wa UK wa Uingereza washafahamu, na simu hii inapatikana sana kwa njia ya WhatsApp. Namba ni kama mnavyoiona, namba ya UK imesimama kwa muda mrefu katika kioo chako, ione kama ilivyo, nafikiri utakuwa umeimaki namba hiyo. Namba hiyo moja kwa Kiingereza haitotosha, itabidi nikuongezee namba nyingine. Pia vile vile tumia namba ifuatayo plus jumlisha 44 79 16 61 48 39. Huu ni mtandao wa Sky. Hii piga kivyovyote, iwe ni WhatsApp, iwe ni kwa njia gani. Umeiona hii namba? Hii namba inapatikana UK, na pale utapata dawa zote za Sheikh Othman Michael. Naam, japo utanipigia mimi huku ukihitaji ushauri, halafu utampigia ndugu yetu huyu, au kama kuna jambo utamueleza naye atanifahamisha, tutalitatua jambo hilo insha Allah. Dawa hatengenezi yeye huyo, isipokuwa dawa zinatengenezwa bado na Sheikh Othman Michael ili apate kuzibariki kwa kuziombea zile dua zetu. Baki kuna dawa, mafuta makali ya mashetani, ibtalu sihiri, vitu vya kuondosha uchawi kwa wingi sana. Kuna vitu vimesomewa ruqya ash-shar'iyya kwa ajili ya kuondosha hiqdi, mambo mengi. Basi kwanza zitatoka huku, zitafanyiwa dawa, dua na utaletewa. Kwa hiyo tumekusogezea karibu kwa binti mwanamama huyu ambaye mashallah mwema, roho yake nzuri ya Kiislamu, Allah ambarikie, amwepushe na aini, na huyu kwa jina lake atapatikana Zahara. Basi ukipiga utapata huduma hii. Karibu sana. Lakini nakuja kidogo kidogo Muislamu, nikaona isitoshe nimekuletea na nambari zingine, wewe mtu wa Afrika Mashariki, hususan nchi tuipendayo, nchi ya kheri, nchi yenye neema ya hali ya juu, nchi ya Kenya. Kenya kwa kweli watu wengi tumeona wanahitaji sana huduma zetu, tumeona tukurahisishieni, msianze kwanza shida ya kuagiza. Nimekuwekea namba ya Safaricom ambayo inapatikana maeneo ya mjini Mombasa, na kwa baadaye nitakuwekea tawi Nairobi. Kwa hiyo hivi sasa utapiga ukiwa nchini Mombasa au Nairobi, 0716 81 61 31 Safaricom. Hii pia WhatsApp inapatikana. Hii ni namba ndugu yangu Muislamu ambayo kwa wewe upo nchini Kenya, Wakenya tumieni hizi kuhitaji dawa za shekhe lenu Sheikh Othman Michael. Naona mambo sasa yamekuwa mazuri, lakini hii haikutoshi. Wakenya mpo wengi, nitakupa na namba ya Airtel ya Kenya ambayo itakuwa 0715 58 0332. Hii ni namba ya Airtel katika nchi takatifu, nchi tukufu ya Nairobi, Kenya. Lakini pia hii haikutoshi ndugu yangu mpenzi Muislamu, naona nikuongezee na namba ya Telcom ambayo itakuwa ni 0778 26 95 28. Na wewe mwenyewe jaribu kukopi, penginepo nimeongea kwa haraka sana ndugu yangu Muislamu. Wajua sio fani yetu sana matangazo, labda kumtangaza Allah kidogo tunajaribu, kidogo tunajaribu, lakini Allah atatuwafikisha. Nafikiri umeipata vizuri namba. Kwa hiyo hizi ni kwa ajili ya Kenya, lakini pia tujiandae watu wa Mozambique, muda si mrefu tutakuwekeni kituo chenu, lakini bado tujiandae watu wa Omani, na hivi karibuni insha Allah nina safari karibuni ya kwenda nchi ya Omani. Nimepata kufanya safari ya nchi ya Burundi, Waislamu wapenzi, nikakwambieni nitakupeni ripoti na mikanda iliyopatikana Burundi haijapotea, zilichelewa tu kidogo zile flash. Na hata juzi tulizungumza na mzee wetu mtukufu aliotupokea huko akisema atanitumia zile flash angalau Waislamu waone maneno tuliyozungumza katika nchi penzi na nchi pendwa, nchi ya Burundi. Na hapo Burundi pia tarajieni Waislamu, muda mchache tutafungua pia kituo ili mpate kupata dawa hizi, kwa sababu zimekuwa zinafanya zinasaidia watu na watu wanashukuru sana. Bwana Mtume anasema rahimallahu mra'an au rajulan arafa makanahu wa kafa inda haddi. Mwenyezi Mungu humpa rehema nyingi anayejua position yake ni wapi na akasimama bila hata ya kuhimizwa. Endapo Mwenyezi Mungu kabarikia mkono wako, umejua miti kuichanganya, umesoma sunna, umeelewa Mtume akafundisha mambo ya udaktari, alafu ukawa unasaidia binadamu wenzio bila kujali Muislamu wala si Muislamu, na wanatibika kweli. Sasa wewe lazima uijue position yako ni ipi. Si lazima watu wakuambie tufungulie kituo hapa, jiongeze mwenyewe na hii itakuwa ni sadaka. Na mimi nayafanya hayo yote pamoja na uwezo wangu mdogo wa kiuchumi, japokuwa sihitaji kupigwa jeki, kupigwa kampani, japokuwa sikatazi, kwa sababu akhaka idha yutika shay'an bighairi mas'alatin fakhudhuhu, ndugu yako akikupa kitu bila kuomba basi chukua, ni makosa kukataa, utamvunja moyo wake. Ila siombi na sihitaji, lakini nikipewa sikatai, mnielewe vizuri. Ila nahitaji mara nyingi kuchuma katika hazina ya Allah, nahitaji kuomba kwa Allah, kwa sababu yule mtu ambaye atajitosheleza na watu, Allah atamtosheleza, na Allah ni mkwasi, Allah ni tajiri, Allah na kila kitu. Sasa ile ile hali ndogo tuliokuwa nayo tunajitutumua, Ili angalau na watu wapate huduma hiyo. Nataka mtu atumie dawa ya madonda ya tumbo apate nafuu, afurahi, alafu awe amepona kupitia Othman Michael, aseme tu alhamdulillah. Ile alhamdulillah inaongeza miaka 10, ndugu yangu Muislamu. Nataka tu mtu atumie dawa zake za moyo. Au nimefurahi sana Waislamu, nimefurahi sana. Juzi kuna mtu mmoja kaniombea dua masaa yote, ametumia ile dawa yetu ya nguvu za kiume ikamkubali. Kitu alichokisema akasema, wallahi ndoa yangu ilishayumba imerudi upya. Kwa hiyo namshukuru Allah kwa dawa yako, Allah akulipe, niko vizuri kweli kweli, mpaka natamani kulia na mimi natamani kuniliza. Basi hebu sikia, huyu mtu mmoja tu wa Islamu ndoa yake imenusurika kwa sababu ya dawa nilizozisoma kwa Bwana Mtume swalla sallama, alafu ikamfaa. Hivi Mungu atanitizama kwa jicho gani ndugu yangu Muislamu? Na huyu mtu atanishukuru kiasi gani? Basi huku kushukuriwa, huku kutendea watu kheri, mtu yoyote anayehudumia viumbe Allah huwa anampa jaza yake. Na nitumie tu fursa hii, endapo kwanza tutaipa nyongo dunia, halafu endapo hatutokuwa na tamaa kwamba tutajirike, tuwapune watu zile hela zao, tukitia nia kama kuwasaidia watu. Matabibu wenzangu naongea na nyie, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamkuta ataongeza neema na ataleta baraka na atakuletea watu kila upande, tena watakukirimu, watakupa ambao hawajahitaji hata hiyo tiba yako. Lakini kama unawaza kumpiga mtu, unawaza kumnyang'anya mtu kitu pengine hakina ukweli ndani yake, Allah hatotia baraka maisha yako na kila siku utazidi kudorora, ndugu yangu Muislamu. Hilo kwanza ulitambue ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo haina haja kujitutumua sana, ila kila unachokifanya kuwa nembo ya Uislamu. Hata kama unamuuzia mtu maji, yale maji yako asiyanywe isipokuwa kwanza amejua thamani ya Mtume na thamani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wachukulieni watu kwa hali waliokuwa nayo. Hivi sasa watu wagumu kuifuata dini, maasi ni mengi sana. Sasa tafuta watu wanapenda nini. Kama wanapenda michezo na football, basi huko huko kwenye mipira watafutie mbinu wamtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utabarikiwa. Na ukifanya kazi ya dawa ni kazi ya sharafa, ni kazi ya mitume. Kwa hiyo insha Allah daiman, insha Allah, kwa kumbukumbu yangu sikumbuki kama kuna dawa niliitaja moja kwa moja akawa hajatajwa mtume, akawa hajatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile msije mkasema dawa hii inafanywa hivi ili kuapiwa Allah ionekane ya uhakika. La, kwanza ni kitu cha kweli, lakini kitu cha pili nataka kupitia hii dawa upate faida mbili, niwe nimemtangaza Mola wangu. Kwa nini nisimtangaze na kati yeye ndo kanipata ufiki ya kutengeneza kitu kama hiki, alafu namhubiri mtume wangu, so yeye ndo mwalimu alionifundisha kutengeneza kitu kama hiki. Kwa hiyo lazima kwanza nishirikiane nao popote nilipo. Naam, waqala innani minal muslimin. Waislamu, Mozambiki tarajieni, Burundi tarajieni kufunguliwa matawi. Watu wa Oman niko jirani insha Allah. Usalama wangu upo juu ya shingo zenu. Nitakuja kukutembeleeni kwa ajili ya Allah na kufanya dawa katika nchi ya Oman mahma kana, popote patakapokuwa. Hasa tunakuja kwa ajili ya Allah. Tutapanda meli, tutaingia treni, tutapanda ndege, tutapanda magari, tutapanda baskeli, tutapanda pikipiki kwa ajili ya Allah Jalla Jalal. Hivi sasa dunia haina nafasi kwetu, na insha Allah fikra yangu tutatembea ulimwengu mzima kwa ajili ya Allah Jalla Jalal, kuweka athar angalau siku ya kiyama hii miji ipate kututolea ushahidi. Waislamu, angalau tupate misukosuko hata ya safari, japo hatuiombi, lakini tukiwa sabilillah. Na kuombeni vijana wenzangu, na nyie muwe na wivu, tufanye haya mambo kwa ajili ya Allahu Jalla Jalal. Kitu chengine cha msingi sana, Zanzibar katika nchi ya Tanzania, nchi jirani, tutakuwekeni pia vile vile inshallah pale ambapo Mungu atatuwafikisha, na nyinyi mtapata namba zenu, na wale watu ambao wako tayari kujitolea katika miji yao, basi wataweza wakatupa kontakti zao, tukawatumia vile vile dawa. Kikubwa ni uaminifu, na sisi tunawaamini watu kwa tiketi ya Uislamu, bas khalas. Lakini kitu cha msingi insha Allah, hivi karibuni watu wa Zanzibari na wao ni wahitaji sana wa dawa zetu hizi kadha wa kadhaa.
Insha Allah tushatengeneza mawasiliano, ila namba hamtopata leo, ili nsichanganye namba za Uingereza na namba za Kenya watu wakachanganikiwa. Lakini insha Allah muda mchache nitatoa kipindi chenu na nyinyi na kukupeni namba zenu na kukuambieni hivi sasa haina haja kuagiza dawa zivuke maji, mtazipata hapo hapo Unguja na baadaye mpaka Pemba insha Allah. Karibuni tena, nirudie kusema nimetoka Kiwalani Waislamu, na anayesikia taarifa hii amwambie mwenzi wake kwa hivi sasa niko Buguruni. Namwomba Allah aniondoshie na shari za mji wa Buguruni. Namwomba Allah anidumishe na akinitoa hapa anipeleke sehemu salama zaidi. Ila ninachokisema sina hofu ya mazingira, ila ninasemaga siku zote Allah yeye ndo kanileta hapa na yeye Allah ndo atakayenitoa hapa, na atakaponitoa anajua mwenyewe wapi ananipeleka. Nampenda sana Allah, nampenda sana Mtume, na we mpende Allah, mpende Mtume, msalie Mtume, simama usiku muombe Allah. Allah atafungua mambo yako daiman, utakuwa mtu wa furaha. Nakupendeni nyote sana kwa ajili ya Allahu jalla jalal. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.